Mjadala na wanasema eti mjadala huo uliingiwa kwenye vikao. Juzi nilikuwa nahojiwa na kituo cha televisheni cha Azam, sijui kama baadhi yenu mmeona asubuhi. Nilimwambia mtangazaji, weka hapa azimio au maamuzi ya kikao cha chama nilichotoka cha kuamua kwamba hatutoshiriki uchaguzi, waekee Watanzania waone, na ukiweka najiuzulu katibu mkuu wa CHAUMMA hapa hapa. Walihangaika studio, wamehangaika, wamehangaika, hawakupata. Hawakupata ndugu zangu, kwa sababu hapakuwepo na hilo jambo. Unahitaji kuacha kushiriki uchaguzi. Yaani wewe chama kikubwa umewaandaa Watanzania, Watanzania wanalilia mabadiliko, Watanzania wamechoka na CCM. Wewe chama kikubwa unawaambia hatuendi kwenye uchaguzi, waacheni CCM watambe peke yao. Akili gani hiyo? Hayo ndiyo malengo ambayo tumeyapigania kwa niaba ya Tanzania. Huo ndio ujumbe kwa miaka 20 tumeujenga kwa Tanzania. Hapana, hapana. Dhamira yetu ni kutafuta mabadiliko na mabadiliko tunayapata wakati wa uchaguzi. Tukawaambia wenzetu, kama ni biashara ya kutoshiriki uchaguzi, sisi tunawaomba mtuache twende tukaungane na Watanzania waliochoka na maisha ya Chama cha Mapinduzi kama sisi, tukapigania maisha yetu. Nyinyi wenzetu kaeni muangalie mchezo huu kwa mbali na msitusumbue. Ndio maana tumetoka tulipokuwa, tupo huku. Lengo letu ni moja, tusiwaachie CCM peke yao, tusiwaache CCM uwanja wa kutuumiza kwa kujiamini, tusiwaache CCM uwanja wa kutuongeza masikini kwa kujiamini. Tumesema CHAUMMA tutawaongoza Watanzania waliochoshwa na maisha ya CCM, tuwavae CCM wakati wa uchaguzi. Tumesema sisi CHAUMMA tutawaongoza Watanzania wenzetu kuyatafuta mabadiliko, tusichoke. Leo nimetoka Mkinga, nimewaambia watu wa Mkinga hivi, Mungu huyu aliyetuumba kwamba sisi sote hapa tupo kwa sababu Mungu ameamua tupumue. Akiamua tusipumue, sekunde ni nyingi hatupumui. Hivi alishindwa kuifanya dunia ikawa ya Wakristo wote bila kumwaga damu? Alishindwa Mwenyezi Mungu? Mungu alishindwa kuifanya dunia iwe ya Waislamu wote bila kumwagika damu kujenga Uislamu? Wakristo, Yesu alipigania Ukristo na akakubali damu yake imwagike, Ukristo utamalaki. Waislamu, Mtume alipigania dini, watu waliacha wake zao, watu waliacha majumba yao, watu waliacha makazi yao, watu walifilisika, watu waliuawa, watu waliachwa yatima, watu waliachwa wajane, biashara zikafilisika kujenga Uislamu. Sembuse CCM tunadhani ni biashara ya kusubiri nyumbani eti CCM waamue sasa mshinde. Tutapambana na CCM kama ambavyo Yesu alivyopambana na Ukristo. Tutapambana na CCM kama Mtume alivyo. Ipo siku ambayo huijui, mimi siijui, Mungu atashusha neema na CCM itabakia kwa historia katika nchi hii.